Mtazamaji wa SUMAJKT TV, hujambo popote pale ulipo, karibu katika mwendelezo wa ziara ya mkurugenzi mwendeshaji wa kampuni ya ulinzi ya SUMAJKT Guard Limited, na hapa ni katika kituo cha Jakaya Kikwete mkoani Morogoro, ambapo ziara hii imeanzia jijini Dar es Salaam kuelekea jijini Dodoma. Lengo ni kuzungumza na askari wa SUMAJKT Guard ambao wanafanya kazi katika vituo hivi vya treni ya mwendokasi ya SGR.
Tupo katika ziara ya kuangalia utendaji wa askari wetu wa SUMAJKT Guard Limited katika malindo haya ya SGR. Kama tunavyotambua, huu ni mradi mkubwa wa kimkakati ambao serikali imewekeza fedha nyingi, ambapo pia output yake inategemewa kuwa ya kiwango cha juu pia. Sasa ziara hii imemaanisha zaidi katika kujua utendaji kazi wa hawa askari ambao ni walinzi wa SUMAJKT Guard kutoka kituo cha Dar es Salaam moja kwa moja mpaka Dodoma. Jana tumemaliza sehemu ya kwanza ambayo ilikuwa kutoka Dar es Salaam mpaka hapa Morogoro, lakini asubuhi hii tumeanza hapa Morogoro kuelekea Dodoma na tutapita kila kituo. Lengo kubwa ni kukumbushana utendaji kazi, kuwekana sawa katika masuala ya kuhudumia wateja, ambapo kwetu sisi mteja wetu ni TRC ambaye ametupatia kazi hii, lakini TRC ana wateja wake. Kwa hiyo katika ziara hii tunawabeba wateja wote, mteja wetu ambaye ni TRC na wateja wa TRC ambao ni abiria. Kwa hiyo lengo kuu ni kukumbushana utendaji kazi, na tunawashukuru kwa ujumla utawala wa SGR kutoka makao makuu ambao tumeongozana na Damile pamoja pia na meneja wa stesheni hii kubwa ya hapa Morogoro ambapo leo hii tupo.
Naitwa Anthony Seguni, ndio meneja wa stesheni hii ya SGR Jakaya Mrisho Kikwete Morogoro. Kwanza ni wapongeze kwa kweli watu wa SUMA kwa kufanya jambo hili kubwa, kuwatembelea ndugu zetu hawa na kuwakumbusha jukumu lao kubwa la ulinzi pamoja na huduma kwa wateja. Jukumu langu la kwanza ni usalama, usalama wa abiria, usalama wa majengo, vifaa, usalama wa kila kitu hapa Morogoro. Kwa hiyo ninachoshukuru ni kwamba wenzangu wamenielewa sana hilo na kwa kweli niwapongeze. Morogoro watu wanatusifu kwa customer service. Wanatusifu kwa customer service, na hata wanapokuja kwa mfano wagonjwa, watu wanahitaji kuwa kusukumwa na ndugu zetu wanatusaidia. Yaani hawapingi. Ukimwambia nisaidie kitu hiki anasaidia. Viongozi wakubwa wanapokuja hawa ndio wanatusaidia, ndio wako mstari wa mbele. Kwa hiyo kwa kweli nawashukuru sana na kwa hilo wametuongezea thamani. Kwa hiyo wito ni watu wafuate taratibu, wafuate sheria na tutakuwa nao vizuri tu. Na pia wito mwingine ni watusaidie, kwa sababu hawa ni wachache, lakini wao ndo wadau wakubwa. Unajua shirika ni la Watanzania wote, wao pia ni wadau wakubwa wa huduma zetu, wadau wakubwa wa shirika letu. Kwa hiyo watusaidie, wasione mtu kama huyu ana shida au anahitaji msaada, wawe tayari kumsaidia.
Aidha, shirika la Reli Tanzania limekiri ubora na weledi wa huduma inayotolewa na kampuni ya ulinzi ya SUMAJKT.
Kwa majina naitwa Mildred David Kuyunga, natokea ofisi ya in charge of all stations kutoka Dar es Salaam mpaka Dodoma. Ushirikiano wetu ni mkubwa sana katika usalama, katika punctuality, kupokea viongozi mbalimbali, customer service yao. Kwa kweli wanatusaidia kwa kiasi kikubwa. Toka tulivyotoka Dar es Salaam mpaka hapa Morogoro, tumepata comments ambazo ni positive kwa kila mmoja, na kwa kweli nakiri nimekutana na walinzi ambao ni waadilifu na wanajielewa, wanajua kazi yao ni nini na wako tayari kusaidia shirika letu la TRC. Kwa kweli tunafanya kazi vizuri na hawana ugumu, wanaridhia kwa kila chochote wanachoambiwa na shirika letu au na manager au na kiongozi ambaye yupo kwenye station.
Nao askari wakaeleza furaha yao katika ziara hiyo ya kikazi.
Leo asubuhi tumempokea mkurugenzi wa SUMAJKT Guard ili kuzungumza na sisi askari wa SUMA tuliopo hapa kituo cha Morogoro Station, kujua changamoto na faida ambazo tunazifanya hapa katika kituo hiki. Sisi kama askari wa SUMAJKT Guard tunaahidi kuwapa huduma bora Abiria wetu pamoja na shirika TRC kuanzia Dar es Salaam, Morogoro mpaka Dodoma.
Nimejisikia vizuri sana na tunafurahi kuja kwa mkurugenzi wetu kuja kututembelea na kusikiliza shida zetu mbalimbali. Tumefurahi sana.
Kanali Hongoli ametembelea maeneo yafuatayo: stesheni ya Jakaya Kikwete Morogoro, stesheni ya Mkata, Kilosa, Kidete, Gulwe, Igandu na Ihumwa, ambapo anatarajiwa kuhitimisha ziara yake hiyo katika stesheni kuu ya Samia Suluhu iliyopo eneo la Mkonze jijini Dodoma. Naitwa Florian Rutahiwa. Asante.